Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Lazima uwe mbunifu katika biashara yako. Baadaye nitaeleza kwa undani. Unafanya nini tofauti na huyu mwingine anayefanya biashara ya aina hiyo hiyo. Namna nyingine ya kupata mitaji ambayo kwa katika maisha ya kawaida hasa kwa wajasiriamali wadogo kwa kweli ni kukopa kwa ndugu na jamaa. Tumia taaluma yako vizuri zaidi, lakini zinaongeza kipato na zinakufanya pia usitegemee sana kwa kweli kwa mwajiri wako. Ningewaambia watu usimpe mtoto wako mamilioni, mabilioni, matrilioni, mpe elimu.
Inaelezwa kwamba moja kati ya nyenzo muhimu inayoweza kuchochea maendeleo ya kiuchumi ni ujasiriamali. Tafiti zinaonyesha kwamba mwamko wa watu wengi kujihusisha na swala zima la ujasiriamali unazidi kuongezeka, ingawa wengi miongoni mwao wanakabiliwa na changamoto ya kutokujua mambo gani ya kufanya ili wawe wajasiriamali bora. Kati ya wajasiriamali 10 waliohojiwa na Ngowi TV, ni wawili tu kati ya hao walionyesha kufahamu angalau kwa kiasi fulani ni vitu gani vya kufanya ili wawe wajasiriamali bora. Lakini 8 kati ya hao walikiri wazi hawajui nini wafanye ili waweze kuwa wajasiriamali bora.
Mimi mfanyabiashara, ila sijajua cha kufanya niwe mjasiriamali mzuri.
Japo ni mfanyabiashara, mjasiriamali, lakini bado mpaka sasa sijajua nifanye mbinu gani ili niweze kuwa mjasiriamali bora.
Kutokana na changamoto hii ya kimaarifa, mchumi na mjasiriamali Profesa Honest Ngowi anakuletea somo linaloitwa Sifa za Mjasiriamali Bora ili kuwasaidia wajasiriamali wengi zaidi kufahamu nini cha kufanya ili kuwa wajasiriamali bora na wenye mafanikio. Fuatana na Profesa Ngowi hatua kwa hatua mpaka mwisho wa kipindi hiki, na ninakuhakikishia hautabaki hivyo ulivyo.
Mada yetu ya leo inahusu sifa za mjasiriamali mzuri. Sifa za mjasiriamali mzuri. Tuelewe kwamba tunapozungumzia ujasiriamali kwa maana ya uchumi ni mojawapo ya mambo muhimu yanayotakiwa katika kuzalisha mali katika uchumi. Tunasema factors of production. Tuna vitu vingine kama ardhi, nguvu kazi, ujasiriamali sasa na mtaji. Kwa hiyo mjasiriamali kwa kweli ni mtu, lakini ujasiriamali ni huo mchakato huo. Kwa hiyo mjasiriamali kusudi aweze kuwa mjasiriamali mzuri, kuna mambo ya msingi ambayo lazima awe nayo. Tunaelewa kwamba au ni vizuri tukaelewa kwamba mjasiriamali kimsingi ni lengo lake kubwa, kazi yake kubwa ni kufanya mambo ambayo pengine hawezi kufanyika bila ya kuwepo. Mjasiriamali huona fursa za kibiashara, fursa za biashara katika uchumi. Mjasiriamali ndiye anayepaswa kupanga pamoja hizi mambo mengine tunasema factors of production zilizobakia. Kwa maana ya kwamba yeye kazi yake kubwa ni kuona kwamba fursa ziko wapi, ni kutafuta fedha, kuzipangilia, ni kuleta vifaa, kuleta mashine na mitambo na kadhalika, na kusababisha mambo yaweze kutokea. Kwa hiyo swala kubwa na kazi kubwa ya mjasiriamali mzuri ni kuweza kuona fursa pale ambapo wengine hawazioni. Sifa nyingine ni kuweza kuchukua, tunasema kutake risk. Maana yake aweze kukabiliana na hali ambayo mambo yasiyo na uhakika, ni risk taker. Katika hili tunachosema mjasiriamali anawajibika kwa sababu atakwenda katika mabenki, katika vyombo vya fedha, atatafuta mitaji, atawekeza, lakini katika hali ambayo haina hakika kama itafanikiwa au la. Atawekeza katika kilimo, hana hakika kama mvua itanyesha au la. Anawekeza katika kilimo, hana hakika kama baada ya mvua kunyesha zitanyesha kuzidi kiasi na kuwa mafuriko au mavuno yale yatakuja yakaribika. Kwa hiyo mjasiriamali kwa kweli lazima asiwe na woga, lazima yeye tunasema awe ni risk taker, kwa maana ya kwamba tungetafsiri tena ndio hilo swala kuwa na uthubutu na kadhalika. Ni mtu ambaye pamoja na hayo, kwa maana ya kuwekana sawa, ni vizuri mjasiriamali akafanya mahesabu yake vizuri Kusudi anachochukua anachofanya hicho kinaitwa risk taking, iwe tunasema ni calculated risk. Calculated kwa maana ya kwamba awe amepiga mahesabu yake, apunguze uwezekano wa jambo ambalo litafanya biashara yake kuanguka kutokea, aweze kupunguza. Akiamua kwenda katika kilimo ni sawa, lakini kwa sababu kuna uwezekano wa mvua kuto kunyesha, basi mjasiriamali ambaye anataka kujiweka katika nafasi nzuri atahakikisha basi kuna miundombinu ya umwagiliaji. Akienda katika kufanya mabiashara hiyo ambayo hana hakika kama italipa au hatalipa, katika kujiweka sawa anaweza kuamua kukata bima. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba mjasiriamali hapaswi kuingia kichwa kichwa. Tunasema ni risk taker, lakini tunasema hizo risk hizo lazima awe amezipigia mahesabu. Kwa lugha nyingine tunasema asiingie kichwa kichwa, awe amejipanga.